Ahe! Ne mwana afuli Mbozi paka nemba nayitiza mayi ingino Maria mayiwane amambo gakwanza omwoyo, amambo gakwanza omwoyo we, amambo gakwanza omwoyo we, ahe, amambo gakwanza omwoyo we, amambo gakwanza omwoyo we. Kuna mama mmoja mjane alikuwa na watoto watatu we, wewe, watoto watatu, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, watatu wa kiume. Owe, owe, owe. Aliishi nao kwenye mazingira magumu, aliishi nao kwenye mazingira magumu. Oh wewe, oh wewe, oh wewe. Yule mama wewe alikuwa anafanya kazi za ndani kwa watu, mara chote maji, mara fue nguo we, mara deki ndani. Oh, we. Japo kwa mahangaiko we alifanikisha kuwasomesha wanaye watatu. Oh wewe, oh wewe, oh wewe. Yule mtoto wa kwanza wewe alifanikiwa kupata kazi, akawa daktari, daktari. Yule mtoto wa pili we naye alifanikiwa kupata kazi we, akawa mwanajeshi, tena mkuu wa jeshi. Mtoto wa tatu we, mtoto wa tatu we, oh wewe, alikuwa mwalimu, alikuwa mwalimu, mwalimu wa chuo wewe, mwalimu wa chuo we. Mama haseshera kuti Mulungu wasalipa isha bana bane basambira bapati mbombo na komboha. Cha ajabu wale watoto we, wale watoto we, wale watoto we, wale watoto we, walimsahau mama yao, walimsahau mama yao, walimsahau mama yao, walimsahau mama yao. Uyenyaje? Mzazi amehangaika juu yako na msahau we. Yule mama we, yule mama we, uru mama we, uru mama we, uyere waje ati we, akasema we, ahe, wanangu mimi wameniacha wewe, na huu ni mwaka wa saba toka wameajiriwa we, Musiambombo hawajawahi hata kuja kuniona mimi we, bahanduvwa nenyina nina mkosi gani mimi we, we murume wane uhafwinkasyara nkuyimba uru mama we, alikumbuka mbali sana mama, akalia kwa uchungu wewe, akasema we, wiwi, watoto nimewazaa mwenyewe, ahe, na nimewalea mwenyewe we, awe. Lakini leo watoto wangu mwenyewe wanashindwa kunilea mimi we, wanashindwa kunilea mimi mama yao. Ahe. Baada ya miezi miwili yule mama kafariki pasipo kuwaona hata watoto wake ndani ya miaka 7. Ikuba babuliwe wale watoto we, Hawakuweza kufika hata msibani we, oh wewe, oh wewe, oh wewe. Hakika yule mama we, bamukirishi pina we, abantu batili mwe abana kuti bise bamusikira unyina we murungi mpapino wale watoto baada ya miezi 5 mama kufa. Wiwi. Yule mtoto wa kwanza daktari we alikufa wewe. Ahe. Yule mtoto wa pili mwanajeshi we alichanganyikiwa wewe. Mtoto wa tatu mwalimu we alipoza wewe. Zote hizo ni laana toka kwa mama yao. Uyenye we, uyenye mai, uyenye we, uyenye dogo wane we,
We Jumbe we
uyenye we,
Dogo wane Furora Maria Mayuwitu.
uyenye mai, uyenye we, uyenye dogo wane we.
We Yisa we, kuwasahau wazazi ni dhambi kubwa, tena ni laana.
Mama ni Mungu wa pili, mama ni Mungu wa pili, wewe. Mama ni Mungu wa pili, mama ni Mungu wa pili, wewe. Ukucheza numai waho manyi shauri yaho. Ahe. Umai waho we murungu waho huyo. Ahe, mama yangu na mwara. Iyo kutumama kubebi mimba ya hamesi tiso kuti mucheze. Ahe. Mama ni Mungu wa pili wewe, mama ni Mungu wa pili wewe, mama ni Mungu wa pili wewe, mama ni Mungu wa pili wewe. Tumejifunza kupitia hawa watoto watatu uyerewaje walioweza kumsahau mama yao na kutokufika hata msibani. Ahe. Ne mwana Mbozi nene paka nemba nayitisa mayi ingino unguwunju nani umayi waho popabe ushikupukupu mujejuyo wewe umayi waho huyo. Isije ikawa kuwa mama anaweza kalea watoto 10 na watoto 10 wakashindwa kumlea mama mmoja. Iwe lero mayi waho huyo penso tu mwana Mbozi mayanzire